Mtoto huyu amezaliwa akiwa hana mikono wala miguu. Lakini we mwenyewe mara ngapi kwenye hii dunia umewahi kufurahia jinsi ulivyo? Lakini hebu tizama, mama yake anafurahi na kucheka na mwanaye. Ameridhika kwa kile ambacho Mungu amempatia, ndicho alichokipokea. Hajawahi kumtesa mwanaye, hajawahi kujutia kumzaa mwanaye, na anajivunia kuwa na mwanaye. Lakini nikuulize tu wewe, ni mara ngapi unamlaumu Mungu kwa vile alivyokuumba? Wakati mwingine unahisi kukosa kazi, maisha yamekwisha. Wakati mwingine unahisi kama wewe ndio una shida kuliko wenzako. Uishi kuvuta picha na kujiuliza, vipi kuhusu hawa waliozaliwa wakiwa hawana viungo maalum? Tizama, maeneo muhimu kama mikono, miguu, hana zaidi ya kiwiliwili na kichwa pekee. Na angali kuna uhai kwenye mwili wake, mama yake anafurahia uwepo wa mwanaye. Je, wewe? Ni mara ngapi umekuwa ukikata tamaa juu ya maisha yanayoendelea, lakini umeshindwa kujua nafasi yako kwenye dunia ni ipi? Jikubali, jipende. Jifunze kupokea kile ambacho umepewa kukilinda. Jifunze kupokea maisha yako, kwa sababu hivyo ndio vitu pekee ulivyo navyo kwenye ulimwengu. Hakuna cha thamani kuliko uhai. Jipende, jithamini, maisha yatakuthamini.